Hello, mambo vipi? Matumaini yangu makubwa ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameweza kushare video ya binti yake na Nasibu, yani mtoto wa Diamond Platnumz, Princess Tiffah. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini Mama Dangote bibi mtu, baada ya kuiposti video hii alikuja akasindikiza na moja ya caption safi kabisa, akasema kwamba binti Nasibu kichwa, akaweka emoji za makopakopa, yani aliweka emoji ya walos, akamuita Latifa, Princess Tiffah, akamtag Diamond Platnumz, kisha akaweka emoji ya Simba. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo wadau wanadai ya kwamba Tiffah anafanana kinoma noma na bibi yake, yani Bi Sandra. Kadri anavyoendelea kuwa mkubwa ndo anazidi kuonyesha ule upacha wake na bibi yake. Video yenyewe ni hii hapa, hebu tuitazame na utaandika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, lakini wadau mbalimbali wamekuja kaendelea kuzungumzia moja ya video hiyo. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Nasibu ukimuona Tiffah, akimuona Tiffah anajisikiaje? Hongera baba. Lakini huyu akaja akasema kwamba pacha wa Mama Dangote jamani, mimi ni copy kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba Tiffah anafanana mno na bibi yake, yaani ni Bi Sandra mtupu. Mashallah, mashallah, mashallah. Mungu amtunze pacha wa Mama Dangote. Akaweka emoji ya makopakopa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Mwenyezi Mungu amtunze pacha wa Mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba binti huyu atakuja kununa, atakuja kumuua Nasibu na presha. Mungu amtunze Latifa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tabia kama za anti yake Esma Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba nilitaka kusema kitu kuhusu haka katoto, lakini Mungu ameniambia nikae kimya tu. Kitu gani hicho ambacho ulitamani kukizungumza juu ya huyo mtoto jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waliosema Diamond hazai huyu ni nani? Copy and paste. Lakini Esma mtupu, do binti anakuwa chapu, sio muda mnapokea kitukuu mama. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono akampigia makofi. Sio muda utapokea kitukuu, yani atapokea mtoto wa Latifa, kwa sababu inavyosemekana binti huyu anakuwa chapu. Ni kweli kwa vile ambavyo tulimtazama kipindi fulani hivi, afu na sasa hivi ukija kumtazama unaweza kusema sio yeye. Lakini mke wangu anakuwa kwa haraka sana huyu Tiffah Papa Diamond mtupu, lakini binti anakuwa fasta sana nyie, naiona sura ya Zari hapo jamani. Akamtagi Zari the Boss Lady. Mashallah, Princess Tiffah amekuwa mkubwa, kazaliwa, tunamuona amekuwa, tunamuona family is big god Princess Tiffah. Lakini Simba wa mbuga ya Tandale, hongera bibi pacha wako amekuwa sasa. Lakini huyu akamtagi Zari za the Boss Lady akasema kwamba you do a great job with the title mama. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini soon is here birthday tea wangu. Kumbukwe Tiffah akiwa amebakiza siku chache sana kuifikia siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa kuna mambo mengi huwa yanafanywa. Babake huwa anasafiri, anaenda South, sijui wakati huu amejiandaa kwa lipi, kwa sababu mwaka jana kwenye birthday yake tuliona baba yake alienda South akiwa na kina Barnaba, na safari ilikuwa ni ndefu sana na msafara ulikuwa ni mkubwa. Lakini Diamond siku hiyo hiyo ya birthday alikuwa na show Kenya kwa Raila Odinga. Kwa hiyo alipanda private jet watu wawili, yeye na mwanae, wakaja paka Kenya akafanya show kisha akarudi South. Sijui wakati huu au majira haya.
Sijui atampa surprise gani au atamfanyia nini mtoto wake kipenzi ambaye ni Latiffah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mmefanana mno, mmefanana mno na mjukuu wako Mama Dangote. Diamond Platnumz, una binti mzuri, anavutia sana, ni mzuri, ni mzuri sana, binti ni mzuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashallah, mashallah, pacha yake na mimi kichwa lo, lakini amenenepa sana, amekuwa laha sana katika emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wa kwanza kukomenti Mama Dangote ni jibu ni vimbe jamani, lakini komwe sasa jamani, look is good Princess Tiffah. Lakini huyu akaja akasema kwamba so cute, lakini beautiful mashallah, katika emoji za makopa kopa akasema kama Elizabeth Michael Lulu jamani. Binti huyu ni kama Elizabeth Michael Lulu. Maoni ya wadau ndo hayo. Hebu nawe andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante.